Bwana karibia ndani ya mioyo yetu. Karibu Roho mahali hapa. Oh, karibu Yesu, karibu Roho nyenyekevu, karibu tunakuomba. Sasa sauti, mwambie Yesu karibu. Hii ni shauku ya moyo yameshindikana, lakini wewe ujibuye kwa moto Yesu. Maanisha upendo wa Bwana. Mwambie Yesu.
Hiyo nguvu ya Kristo Yesu inapita. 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 Kama usiku ule ambapo Bwana aliruhusu malaika walipita juu ya Misri, ndivyo Bwana saa hii ninapoongea aruhusu malaika wakapita juu ya anga la Songea, anga la Ruvuma, anga la Namtumbo, anga la pale Nyasa, anga la pale Masasi, anga la pale Dar es Salaam, anga la pale Morogoro, anga la pale Dodoma, anga la pale Singida, anga la pale Rwanda, pale Burundi, pale Kongo, pale Zanzibar, pale Mozambiki, pale Malawi. Bwana, na mipaka yote nchi, kila pembe. Ruhusu ya nguvu ya Mungu ipite. Mwambie tu Mungu, ninaruhusu neema yako. Mwambie tu Mungu, ninaruhusu neema yako. Yawezekana hujui kuomba muda mrefu, yawezekana una maombi yanayokauka, lakini kinywa chako kitamke, kinywa chako kiamini, kitamke sasa, na kile ambacho unatamka kinakwenda kutimilizwa, kinakwenda kutimilizwa, na mambo yote ambayo yalikuwa yanakuzuilia mwendo wako, yalikuwa yanazuilia mwendo wako, yalikuwa yanazuilia mwendo wako. Yamkini pana agano lilifanyika na wazazi wako wakati unazaliwa, yalifanyika.
Ila naomba nisome neno moja la kutoka kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, Torati. Kitabu cha Torati nitatamka. Torati sura ya kwanza mstari wa 6 na ule wa 8. Kumbuka ni usiku unaofahamika au unaoenda kwa jina la usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Hebu mgeukie jirani yako uliyekaa naye, mwambie rafiki, usipunguziwe mwendo, usipunguziwe mwendo. Mtabirie tu mema, mwambie kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako, kwenye huduma yako, kwenye kila kilicho chako, kwenye hiyo safari, usipunguziwe mwendo katika jina la Yesu aliye hai. Kama una imani kama kubwa, kama ya kwangu iliyo kubwa, sema amina. Bado sijaisikia hiyo, ni ya wachache sana. Wale ambao wanaendelea kupokea bubujiko, Roho Mtakatifu aendelee kukupa bubujiko, lakini nasema hivi, usipunguziwe mwendo katika jina la Yesu. Na roho yoyote ambayo ilikuwa inakupunguzia mwendo leo imeharibiwa na kupigwa na kuangamizwa kabisa. Zimeangamizwa kabisa. Ngome za Washami zimepigwa na kuanguka katika jina la Yesu aliye hai. Tizame jirani yako, mpe hongera, mwambie unakwenda kupanda kwa upya, unakwenda kupanda kwa upya. Wewe ni mzabibu mwema, mwambie ni mzabibu mwema, nenda kazae matunda. Mwambie watoto wako wakazae matunda, familia ikazae matunda, ukoo ukazae matunda, biashara ikazae matunda. Wako wapi wafanya biashara hapa? Wangepigia Yesu makofi. Wako wapi watu wa ofisi? Wangepigia Yesu makofi. Nasema nenda ukazae matunda, ukawe mzabibu zao. Nenda ukawe mzabibu zao kwa jina la Yesu aliye hai. Mpaka waliokuwa kule nyuma, nenda ukawe mzabibu zao kwa jina la Yesu aliye hai. Na ipo makuhani tuliopakwa mafuta, tuko hapa kwa ajili yako, na utakwenda kuzaa matunda yote yaliyokuwa yanakuzuia yameondolewa kwako. Hakuna tena majuto hapo, hakuna tena kilio hapo, hakuna tena maombolezo hapo. Hautakaa ujutie maisha yako, hautakaa ujutie ndoa yako, hautakaa ujutie familia yako. Walitoka viunoni mwako mwanamume, walitoka tumboni mwako, hao ni wazao wako, watazaa matunda na hautajutia. Na yeyote uliyeko hapa, kama wazazi wako walijuta kukuzaa, leo tunakubadilisha, nenda ukafanikiwe, wakakuite heri. Anasema Torati 1 mstari wa 6 na wa 8, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mmekaa katika mlima huu vya kutosha. Hebu mwambie jirani yako, umekaa hapo mahali vya kutosha. Haujanielewa bado, ungemwambia kwa sauti na mimi nisikie. Mwambie umekaa hapo vya kutosha. Safari yenu mshike nini? Safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu na hapo, katika hiyo Araba na nchi ya milima ya vilima, na huko Shefara na Negevu na pwani pwani, nchi ya Kanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu. Mwambie jirani yako, umewekewa tayari maisha yako mbele yako, umewekewa tayari na Bwana. Nyewe wadada wazuri mko hapa, mmeshawekewa tayari mambo yenu mnayoyataka kwa jina la Yesu. Nyewe wakaka wazuri mko hapa, mmeshawekewa tayari mambo mnayoyataka kwa jina la Yesu. Hapa nyinyi hakuna kukata tamaa, umewekewa tayari. Hey, wangepigia Yesu makofi hapa. Umewekewa tayari, hakuna haja ya kuogopa, usiwe na mashaka. Biblia inasema nimewawekea tayari mbele yenu, mlivyokaa hapa yatosha. Haleluya. Mimi naomba nimalize hapo, niombe. Baba, katika jina la Yesu, umetuhudumia kwa viwango vya kuzidishwa, kuongezwa. Sahi Baba, na kuinua na kukutukuza mtumishi wako Ernest uliyempaka mafuta, napoenda kusimama kwenye haya madhabahu, mpe neema ya kunena na kanisa lako, lakini pia Bwana.
Kifungo ambacho kimekuwa ni msiba ndani yako, pana jambo ni mwiba kwenye uzao wenu. Sasa hivi tunapoendelea kumwambia Yesu karibu, ninataka hilo jambo sasa hivi Yesu anaenda kushughulikia, na hayo madhabahu ambayo yamesababisha kilio, yamesababisha mateso, hauwezi kutoka kwenye hiyo gereza. Leo hiyo gereza unatoka, sio ya kwako, sio ya kwako, huo msiba sio wa kwako, hicho kilio sio cha kwako, hiyo sauti ninayosikia sio ya kwako, sio ya kwako, sio ya kwako. Ndio Yesu, yatosha machozi haya Bwana, yatosha machozi haya Bwana, yatosha machozi haya Bwana, yatosha sauti hii ya vilio inayosikika. Ningetamani nisaidie kuimba, ila cha kutumaini sina. Atupigie korasi mbili tatu tu kwa muda mfupi, nimebakiwa tena, yamkini dakika zangu zimeisha. Kwake Yesu nasimama, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Sina wema wa kutosha, sina wema wa kutosha, sina wema wa kutosha. Dhambi zetu ni nyingi sana, maovu yetu yamekuwa mengi sana, dhambi zimetutenga na uso wa Mungu. Vijana wenzangu, wakati mwingine dhambi, dhambi, dhambi imetuchelewesha. Dhambi, dhambi zako, dhambi zako, dhambi zako, dhambi, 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 dhambi imetutenga na uso wa Bwana, imetutenga na mema ya Mungu. Yesu, sina wema wa kutosha. Hey, Yesu, wewe ni wimbo wako kumwambia Bwana, sina wema wa kutosha, sina wema wa kutosha Yesu, Yesu, ila damu yako Yesu zangu kuziosha. Tambua makosa yako ni mlango, ni mlango. Mwambie Yesu, damu yako inioshe, damu yako initakase, damu yako inipe thamani, damu yako iniinue tena, damu yako inipe mafuta tena. Dhambi zangu watu wako, kila neno lililotabiriwa juu yao likatimilizwe. Wamekaa hapo vya kutosha, wamechoshwa na mengi, walitaabishwa na mengi, waliumizwa na mengi, walilizwa na mengi, lakini saa hii ni wakati wao wa kutoka, ni wakati wao wa kuendelea upande wa pili katika ile nchi uliowaahidia na uliowafanya kuwa tayari mbele yao, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri, alafu mpongeze jirani yako kwa kuinuliwa.
Ibrahimu, ondoka kwenye nyumba ya baba yako, kwa sababu alijua aina ya watu wa nyumbani mwake wanaweza wakaleta makwasokwaso, wakaleta mamwemwe, wakaleta mvurugano, wakaleta matatizo, ikamsababisha huyu Ibrahimu kwenda kwenye viwango vingine. Nataka nikuambie, Mungu anachokiangalia watu kwanza wa nyumbani mwako. Na wengine mmezimia njia, anaenda kwenye ndoa nyingi zimeshindwa kuendelea mbele kwa sababu ya watu wa nyumbani mwao. Imemvuruga. Kinaeleweka. Wanaokuambia usiende leo, waambie naenda leo leo. Kinaeleweka. Haleluya. Kwani walichokijibu huyu mwanamke, watu wa nyumbani mwake walimwambia, yani mume wake, na Biblia inatuwekea wazi, adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Wewe ndio tatizo. Kwani hawapo hapa ndani? Mwambie mwenzako rafiki yako nani wewe? Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niende nimalize, nilitamani nizame kinokuwa muda. Jambo lingine la mwisho ni wewe mwenyewe. Yaani tukiacha mazingira, watu wa nyumbani mwako, ishu nyingine ni wewe